Watu ya Laikipia, Bwana asifiwe. God is good and all the time. Congratulations RG for being the deputy president designate. Sisi kama vijana tumefurahi, na kama utapanga hii uchaguzi kama ulitupanga Kiambaa, hii tunaingia asubuhi na mapema. So youth is not a standalone sector. Sisi kama vijana tuko katikati ya agriculture, tuko katikati ya SMA. Kwa majina naitwa Sylvia Museya, mzaliwa wa Laikipia North na muishi wa Laikipia East. So naishi Laikipia East. Hakuna kitu ya kuiba hii Laikipia, tunasaidiana. Tumesema kama wana youth, we are in between. So my people will just give examples of what they are doing. Lakini kabla hujaenda, ningependa ujue kwa youth kuna different types of youth. Na mara nyingine kusema Muteia ama coaches ameingia kwa serikali, whether assembly ama executive, haijawakilisha vijana wote. Kuna vijana ambao they are living with disability, kuna vijana ambao ni from marginalized and minority communities. Hapa Laikipia kuna vijana wanatoka Kirimon, Moarak, Kabolo, hakuna stima, hakuna maji, hakuna internet connectivity, ni kama wako nje. Kuna female versus male youth na boy child siku hizi amefinyiliwa sana. Nyinyi mnajua hivyo, vijana hawana kazi na bado wanategemewa na mafamilia. Kuna vijana ambao they are under influence of drugs, wanatembea tu hawashikanishi kunaenda aje, na wazazi najua mko na uzito. Siku hizi kila familia, kwa familia tano kuna kama watoto tatu wamepotelea kwa madawa, mihadarati na pombe. We are at 67% employment, RG, you know that. Na kwa hii 67 percent unemployment, tuko na mzee kama Moody Awori at 92 years, he's still chairing the Sports, Arts and Social Development Fund. We are hoping vitu kama hiyo hatutaona kwa serikali yenyu. Kila kitu imeongelewa kwa serikali yetu ikiongozwa na William na RG. Leo hii kijana wa Igwamiti Ward hapa akipata msichana mrembo pale, tuseme hata Sosian Ward na wafanya tunatoa Nairobi. And yet we have TVETs here yenye inafaa kutufunza namna ya kutengeneza nguo mzuri. And so TVET becomes a problem. I chair the Committee of Education Bunge ya Nairobi. And Mheshimiwa RG, tuko na shida sababu tuko na PSs watatu kwa national government that should be working together with county governments na watusaidie. Iko PS wa vocational training, iko PS wa post training and skill development, na iko PS wa early learning and basic education. Hii watu wanafanya shughuli zao Nairobi, haziambatani na shughuli za huku. Mwisho kabisa, tuna recommend vitu mingi sana. Among them, Mheshimiwa RG, zamani watu walikuwa na University of Nairobi wanapatiwa mahali ya kukaa. Ukiambia huyu mtoto atoke hapa aende Nanyuki Polytechnic na umpatie mahali ya kuishi na unajua ametoka familia ambayo hijiwezi, inakuwa ngumu sana kuenroll kwa TVET na kuendelea. Previously, your government used to give 15,000 to TVET students as a bursary. Kutoka BBI ianze 2018, and I know this from a point of knowledge because I've told you I chair the Committee of Education Nairobi County Assembly. Hiyo pesa iliisha na ikaisha kabisa. So tunataka ujue watu wakisoma kwa TVET is like any other university. They need a place to stay. Lazima watapatiwa mahali ya kukaa na lazima wapatiwe equipment ya kufanya kazi. Hawa watu wakienda kufanya welding ama wiring, kila kitu ni wao wanajinunulia. So uangalie namna hiyo. Mbele yangu kuna vijana ambao wamejituma, tumejituma. They'll just give examples of what they are doing because everything else imeongelewa. Kama ni sports, kama ni employment, kama ni AGPO ya 30% tenders iko ndani. But they will tell you what they are doing so that you don't think that we're not doing anything. Tutaanza na coaches hii upande.
Mimi naitwa Coaches. Mimi ni mwakilishi wa Street Children. Shida ambazo tumekuwa nazo, vijana wanatumia glue, bangi, dawa za kulevya, na kwa mfano kama dawa ambayo saizi ni nyingi sana Nanyuki, tunaita kete. Utakuta kete dosi moja inatoka shilingi 200, na kete lazima itumiwe na bangi na sigara, which is ukihesabu hiyo hesabu inakuja 260. Hiyo ni dosi moja, na kwa siku mtu anahitaji avute dosi nne. Bila hiyo dosi unakuta mtu anajikuna kuna, mara anaumwa na tumbo. Sasa shida ambazo Zinakuja mbele ya hiyo ni kuwa wengi wanakuwa wahalifu. Juu akipata kibarua mahali analipwa 500. 500 hata iwezi tosha dozi mbili. Sasa inamlazimu avizie mtu, ampige tisa, amnyang'anye ndio itoshee kile anahitaji. Kabisa itabidi juu lazima dosi ijae. Jambo la pili ambalo ningeomba ndio lisuluhishe hiyo shida ni tujengewe rehabilitation center huku na Nyahururu na Nanyuki, na ziwe hizo rehabilitation zilipishwe rahisi, juu kupeleka mtoto rehab ni bei ghali, si wazazi wengi wanaweza, juu ni kuanzia 100,000 kwenda juu. Jambo lingine ambalo linafuata, ningeomba watu wa street washughulikiwe kama NHIF wawe wakipewa, kwa sababu hawezi pata hizo pesa za kuregister NHIF. Jambo la tatu lile ningeomba ni kuwe na volunteer counselors ambao watakuwa naenda mahali yao vijana wako, wanaongelesha, wanawafunza madhara ambayo yanasababishwa na hizo dawa. Na bila hawa hatuna kizazi ambayo miaka ingine 5 inakuja hatutakuwa na kizazi. Juu inamaliza hata nguvu za uzazi. Sio ni hao vijana wetu wakizaa. Nafika hapo. Asanteni.
Mi naitwa Modhoni Kerauko na niko na duka huko Nanyuki. Naitwa Modhoni Kerauko na I own a business in Nanyuki where I do woodwork and metal work. So during the day, yeah, I'm a carpenter. Utanipata na apron na vumbi from head to toe. So this is one of my work yenye nimefanya. So I couldn't bring. So I usually do furniture and thank you. I do furniture, but singeweza kubeba vitu kama vitanda and all that. So one of the things that as artists we feel like tuko nayo that is making us struggle ni capital. And the fact that as an artist you can't really go to a bank kuitisha loan just because you have a skill. Ways, as the government, you could open for us ways to be getting funds so that hata wale watu wanatoka kama polytechnic, when they come to the field, they're able to start their own thing. The other thing is we'll want for the government to give us avenues to sell our products, because we feel like we create things, but then if watu, we don't really have a place where we could sell the things. So, yeah.
Okay, our Deputy President Designate Rigathi Gachagua and all our Laikipian leaders na wananchi wenzangu, habari zenu? Oh, mi naitwa Haron Macharia, a hawker and a businessman from Nanyuki. And I feel that when you are talking about the other businesses, I feel like that my part where I represent, it was like it was left out. Na mimi nasema hawa hawkers during Joshua Irungu regime, we were working na hatukuwa tunavurutwa huko, tulikuwa tunafanya kazi yetu very peaceful. Kama ni kodi tulikuwa tunalipa, lakini when the current regime came into power, tulivurushwa, hawa watu hawashughulikiwi na hata mimi mwenyewe nikashikwa, tukapelekwa kotini. Imagine nilifainiwa fine ya a court fine of 10,000. Imagine just a mere hawker and then you find that person 10,000. Do that person really care? So I think and I'm sure that when our governor will come, when the government of Joshua Irungu will come into power, it will look on that menace. And those people, they don't have even shades. They are working under the sun. So look at that, our governor.
My name is Faith Wamoyo. Kama wengi wenu wananijua kama Moyo. I'm here to represent youth in politics. Na sana sana nataka kuongelelea kuhusu youth participation na inclusion in politics. Kuna youth wengi sana tumejituma. Tukienda mnatuambianga tujitume. Na tukijituma, tunajituma, we campaign for you people, lakini ikikuja huko kwa opportunities, hapo ndio sijui what happens, Tunaambiwa ati you still have time. Si ni ukweli? So we want to say the same way tukicampaign hamuonangi kama tuko na time. We want when opportunities are there. Please, wacheni kutuambia you still have time. Consider us as you are considering the rest. Something else I also want to talk about is we sawa, tutaongelelea hiyo kwanza. I want to talk about our youth. Mtu mwenye anaweza waongelelea ni youth mwenzao, ndio? Na sasa tunataka pia sisi youth tuwekwe kwa decision making table. Hizo processes za decision making tunataka kukuwa involved. Wacheni tu kututumia wakati ya kucampaign, lakini campaign zikiisha mnatusahau tu hivyo. Especially kwa youth wenye wako kwa siasa, tuko wengi sana, Your Excellency. Ukiangalia kwa nomination list, sisi tumeumia kabisa because we are forgotten and we have really worked so hard for UDA party since inception up to now, and we are still loyal to His Excellency William Samoei Ruto and you, Deputy President. So tunaomba tu kwa hayo machache, Governor and all the UDA leaders, tafadhali muangalie hivyo. Asante.
Hello. Muriega. Ha marĩtwa njĩtagwo Esther Gathoni wa Ndung'u, nyumĩte Gĩthĩga, na nĩ ngwaria ũhoro wa entrepreneurship. Your Excellency, as a youth, we suffer, especially when it comes to LPO financings. We are requesting as a government that you consider us as the youths and you offer financing for us. Number two, I'd want to talk about, we want tax holidays, especially for the youth, women, and people living with disabilities. A 6-month tax holiday. So as it can enable us start up a business and do it to the end. I think another point is about we don't have, we have ideas as young people, but at the end of the day, you find that there is no fund that caters for those pilot idea projects that we have. So we are requesting that the youth, that the government could consider putting up a fund for pilot ideas, and then probably we can have seminars and things that would help the youth in terms of their ideas are actualized and they're done. Thank you.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati.
Namba 9, namba moja. Lakini aliniambia siku moja mimi nilikuwa nacheza namba 11.
Shukran.
Sasa mnasikia juu ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta wakati alikuwa St.